Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Mohamed Tano uliopo nchini Morocco majira ya saa 7 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 4 usiku kwa saa za nchini Morocco. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Raja Casablanca dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo wa kundi C hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa sita kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya makundi, kwa sababu tayari timu hizi zote mbili zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club katika mechi zake sita ambazo ameweza kucheza ameweza kumaliza katika nafasi ya pili, huku Raja Casablanca katika mechi zake sita ambazo ameweza kucheza ameweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni draw ambayo itakwenda kuchezeshwa siku ya Jumatano majira ya saa 7 mchana kutokea kule Misri katika makao makuu ya shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo atakwenda kuchezesha draw hii. Kwa hiyo Simba atakwenda kujua kwenye robo fainali anakwenda kukutana nani, lakini ifahamike Simba siku ya leo wameweza kupambana kisawasawa kweli, wakiwa ugenini wameweza kucheza vizuri kulivyo walivyocheza mchezo wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca wakiwa katika ardhi ya Tanzania. Kama umeyapenda matokeo ya Simba siku ya leo, hebu bonyeza like, kwa sababu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira aliweza kuanza na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa mabeki ambao aliweza kuanza nao, basi aliweza kuanza na Gadiel Michael Mbaga, Shomari Kapombe, Henock Inonga na Joash Achieng Onyango. Kwa upande wa golini alianza Aishi Manula na Mzamiru Yassin aliweza kuanza katika eneo la namba 8, namba 6 akaanza Erasto Edward Nyoni, na kwa upande wa mchezaji ambaye alianza nambari 7 ni Kibu Dennis na nambari 11 ni Clatous Chota Chama, huku nambari 9 ni Beleke, 10 Saido Ntibazonkiza. Katika dakika 33 Beleke aliweza kushinda goli, lakini goli hilo likaweza kukataliwa na muamuzi. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Raja Casablanca kumalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo huo, kupitia Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kupoteza michezo miwili, yani nyumbani na ugenini, kwa timu moja. Yani timu moja Raja ilishinda kwa Mkapa na Raja ikashinda nyumbani kwake. Kwa hiyo kupitia Haji Sunday Manara ameweza kutuma dongo zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kupoteza dhidi ya Raja Casablanca. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: mnasubiri niandike lolote kuhusu hizo goli, aku hainihusu mimi, nipo na washikaji zangu, tunakula raha, tunafurahia ushindi wa Raja Casablanca. Akaendelea kuandika hivi: NB, ukitaka kujua goli ni nyingi waulize waliolewa. Huyo ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba wamefungwa goli nyingi dhidi ya Raja Club Athletic. Kwa hiyo ukitaka kuzijua hizo goli ni nyingi, muulize mtu aliyeelewa, basi atakuambia goli hizo ni nyingi. Kwa hiyo Manara amesema kwamba mnamsubiria andike kitu chochote, aka yeye hizo goli hazimuhusu kwa sasa, yupo Casablanca anakula raha na washikaji zake. Kwa hiyo kama ni mdau wa Simba, kwa hiki alichokisema Manara, una nini cha kuongelea? Nenda eneo la comment, ka comment hapo nini cha kuongelea kuhusu alichokisema Manara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.